Yo, kama vile ibada, kama vile kawaida, karibu tena katika episodi nyingine The Gee Show, nami wako Director G pale. Leo tunaangazia wimbo ambao msanii pia journalist Oga Obinna ameweza kuachilia na wasanii ama kundi la wasanii Wapendwa Muziki. Ni wimbo ambao unaitwa kama vile tusemaje, Hakuna Kufanana. Hakuna Kufanana pale ni gospel, ni wimbo wa gospel. Tukianza pale, Oga Obinna ni mtu ambaye anajulikana sana katika maswala ya kufanya interviews na ma celebrities hapa nchini na pia kutoka nje ya nchi. Ni mtu international, anapiga interviews international tuseme vile, na pia ameweza kuwatoa watu wengi katika limelight, tukianza na demo wa Facebook na watu kadha. So tuangazie kundi la wasanii Wapendwa Muziki. Ni kundi ambalo kwa kidogo sana hawajajulikana sana katika industry ya muziki wa hapa nchini. Kidogo sijui kama Oga Obinna alikuwa anataka kufanya nao track, kufanya nao wimbo ili kuwatambulisha katika muziki wa ama fans ama shabiki wa muziki hapa nchini, sijui ama alikuwa anataka kuwaleta kwenye limelight, sijui. Tuangalie kwenye video, nikiangalia pale setup ama setting ya video si mbaya, mavazi pale ama tuangalia hapo inaitwa vipi, wardrobe si mbaya, ila kidogo the choice of the song ama walichagua wimbo upi kuja kwenye limelight gospel kidogo. Hao wasanii, kundi la wasanii the Wapendwa Muziki, gospel haiwaendi sana ile image ambao wanajaribu kuportray katika mafans. Sijui ama waliimba hivyo ndo watoke kwenye industry, sijui. Video imepigwa na director X Antonio. X Antonio tunamjua kama director ambaye amefanya kazi kubwa sana, kwa hivyo tunampa kongole kwenye ile video, lakini choice of the song msikubaliani nayo. Sijui wewe shabiki ungependa kusema nini katika kuhusu wimbo Hakuna Kufanana? Is it a hit or a miss? Mimi wako Director G.